Tumshukuru Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye amekuja kutufunza ustaarabu. Amebebeshwa jukumu la kuja kuufundisha muongozo wa Allah kwa maneno na vitendo. Tunaendelea kuishi katika darsa ya malengo sita ya ndoa. Ndoa ina malengo mangapi? Sita. Tunaendelea na uchambuzi. Kwa hivyo saa hizi sasa tunaenda kulichambua lengo la kuimarisha udugu. Lakini kamera yetu itajikita kwa kina kuangalia mahusiano ya ndoa na wazazi. Mahusiano ya ndoa zetu na nani? Na wazazi. Katika aya niliyosoma, Allah anatutangazia kwamba sikuyaumba makundi mawili, majini na wanadamu, isipokuwa lengo ya kuyaumba yafanye nini? Yani abudu. Ibada ni kushika maamrisho na kuacha makatazo. Maswahaba waliyatambua maneno haya kwamba lengo la kuwepo sisi duniani ni kufanya ibada, na ibada zipo nyingi, lakini muda wetu wa sisi kuishi duniani ni mchache. Wenzetu walijitahidi kuzitafuta ibada tukufu, wazijue vizuri, wazishughulikie. Ukifika muda wa kuondoka duniani, waondoke hali ya kuwa Allah amefanya nini? Amewaridhia. Tumuombe Allah atuunganishe na sisi. Safari hii inaongozwa, wakaanza kushindana kwenda kuuliza. Hawa walikuwa ni maswahaba wa kiume na maswahaba wa kike, wanakwenda kwa mwalimu kuuliza ibada wapate kufahamishwa ili wakidhi kiwango cha utendaji. Huyu wa kwanza ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah? Qal as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu? Qal birrul walidain. Qultu thumma ayyu? Qal aljihadu fi sabilillah. Muttafaqu alayhi. Ibn Mas'ud anafunga safari, anakwenda kwa Bwana Mtume sallam, anakwenda kumuuliza, ewe mjumbe wa Allah, nimekuja kukuuliza, naomba uniambie ni ibada gani Allah anaipenda kwa hali ya juu kutuona sisi tunaitekeleza. Mtume anamwambia, sikiliza, ibada ya kwanza ambayo Allah anataka kuwaoneni mnaitekeleza kwa nidhamu ya hali ya juu, as-salatu ala waqtiha, muiheshimu, muitunze ibada ya swala, muiswali ndani ya nini? Ya wakati wake. Muislamu swala ngapi jamani? Sema naam. Qultu thumma ayu, nikasema kisha ipi inayofuata? Mtume anamwambia birrul walidaini, ibada inayofuata ni kuwatii wazazi wangapi? Qultu thumma ayu, anamuuliza tena kisha ipi? Anamwambia aljihadu fi sabilillah, ni kufanya juhudi ya dini. Jipangeni, hakikisheni mnafanya juhudi ya nini? Ya dini. Sasa hadithi hii inatufunza namna tunavyotambua kuswali ni ibada na tunalipwa thawabu, basi pia tuende mbali katika utambuzi wetu na kuwatunza wazazi pia ni nini, na tunapata nini?
Sehemu ya pili hadithi inatufunza mara baada ya Muislamu kuitekeleza ibada ya swala kwa wakati wake, ibada inayofuatia kwa ubora ambayo Allah anaipenda kuwaoneni mnaiheshimu ni kuwatunza wazazi wangapi? Utii kwa wazazi unachukua nafasi ya pili katika itifaki ya tauhidi. Kwa uzito utukufu wa ibada hii, Qur'ani imekuja kuielekeza kwa lugha ya wasia. Limetumika neno wasia, sio amri. Ukisikia neno wasia ni neno pana, hata neno amri linafichwa ndani ya neno nini? Wasia. Watu wamezoea kusikia wasia wa baba, baba wa taifa. Sasa tusikie wasia wa Allah juu ya ibada ya nani? Ya wazazi. Enyi viumbe wa Allah, enyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani si chini ya mara nne imekuja kwa lugha ya wasia kuhusu wazazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Na tumemuhusia mwanadamu awajibike kwa wazazi wake wawili. Mama yako amechukua ujauzito kwa tabu, na zoezi la kunyonyesha kwa miaka miwili pia vile vile tabu juu ya tabu. Inakutosheni ninyi mnishukuru mimi niliyowaumba. Shukrani ya pili muielekeze kwa nani? Kwa wazazi. Allah anatumia tamko moja la shukrani, anajitaja yeye na anawaunganisha wazazi wangapi? Wawili. Subhanallah. Sehemu nyingine imekuja hivyo hivyo usia, lakini agizo hili ni kongwe, limekuja mpaka kwa Nabii Isa katika kizazi cha Adamu. Nabii Isa wakati anazaliwa akiwa mchanga aliweza kuzungumza akiwa mdogo. Wabarram biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, nimeamrishwa, nimehusiwa tangia nipo katika matumbo ya mama yangu, nikiripoti duniani nimtendee wema nani? Mama yangu. Hajataja baba kwa sababu Nabii Isa kazaliwa na mzazi huyo mmoja. Kwa hivyo tunaona kumbe agizo ama wasia wa kuwatii wazazi ni wasia mkongwe, umeunganishwa tangia tupo katika matumbo ya nani? Ya mama zetu. Naam, ni agizo zito. Mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume swalla sallam, amekwenda kuomba ruksa, ubayiuka ala alhijra waljihad abtaghi alajra min Allah. Qal fahal min walidayka ahadun hayy? Qala na'am, bal kilahuma hayy. Qal atabtaghi alajra min Allah? Qala na'am. Qal farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma. Mtu mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameenda kuomba ruksa, ewe Mtume wa Allah, naomba ruksa na mimi niungane niende jihadi. Mtume anamuuliza, je, katika wazazi wako yupo aliyekuwa hai? Akasema wapo, sio mmoja, wote wawili wapo. Akamuuliza, je, unataka kweli ujira kutoka kwa Allah? Akasema naam. Akamwambia, kwa njia hiyo hiyo uliyokuja, rudi kwa njia hiyo hiyo ukahudumia wazazi wako wangapi? Kumbe ikikutana kuna harakati ya kwenda kufanya jihadi ya dini na kuna wazazi, wazazi wana haki kuliko mtu kwenda kufanya juhudi ya nini? Ya dini. Takbir. Tunaiona ibada hii ilivyokuwa tukufu, eh? Naam.
Sasa utukufu, kwa nini tukufu ibada hii? Allah anasema tumemuhusia mwanadamu awajibike kwa wazazi kwa ile tabu aliyoipata mama yake. Kuja kwetu duniani wazazi ndiyo sababu, lakini kuja kwetu duniani kumemgharimu mama afya yake ya mwili mpaka ya nini? Ya akili. Subhanallah. Kwa uzito huu inatutosha sisi tumshukuru Allah, tuwashukuru na wazazi. Lakini zoezi la mwanadamu kuzaliwa limeendelea kuidhoofisha afya ya mama. Siku moja wamekaa mke na mume, sikiliza, wamekaa mke na nani? Na mume. Mume amwambia mke hivi, mimi nina daraja zaidi kwa mtoto kuliko wewe. Yaani mimi niko zaidi kwa sababu mimi mbegu, wewe shamba. Shamba ungekaa na shamba lako bila mbegu kuja, ungeotesha? Kwa hiyo mimi zaidi mbegu. Mke naye akamwambia, yaani mimi zaidi kuliko wewe. Haya, jitetee. Sikilizeni kauli ya mwanamke mwenzenu. Anamwambia sawa, wewe ulimbeba mtoto mimbaini sulbi wa taraib, baina ya kifua na uti wa nini? Ulimbeba mtoto katika mfumo wa maji maji, kiasi ambacho hukuhisi uzito. Umembeba mtoto mgongoni katika majimaji, ukawa unafanya shughuli zako, lakini hukuhisi mwilini kama umembeba nani jamani? Binadamu. Lakini sisi wanawake tunawabeba watoto tumboni. Sisi matumbo yetu yanakuwa viwanda. Tunalea mtoto tumboni muda wa miezi 9. Wakati tumbo letu linakuwa kiwanda, inatugharimu afya ya mwili, afya ya akili. Dishi linayumba, network inahama. Kipindi cha ujauzito sisi wanawake tunapata tabu. Kwanza afya zetu zinabadilika. Tupo ambao tukiwa wajawazito tunavutia, tunaita kila wakati mje muunge vifurushi, lakini wengine tukiwa wajawazito katuni kasingiziwa. Kina mama mnasemaje, kweli sio kweli? Hamna wengine wakiwa wajawazito wanapendeza, wengine wakiwa wajawazito hujui kama anaenda mbele na rudi nyuma, hujui kama analia ama anacheka, hujui kama kasimama au kakaa. Ya, mnanisoma eh? Mwanamke anajitetea, anamwambia kipindi during the pregnancy stage, kipindi cha ujauzito, sisi miili yetu inataabika, afya inaporomoka. Tena si hivyo, wengine tunalazimika tunatapika nyongo, wengine tunaingiza vidole kwenye koo ili utapike nyongo. Miezi yote 9 unatapika nyongo, kila ninachokula natapika, kiangayanga, kizunguzungu mie, kihindihindi mie, kiarabu arabu mie. Mnasemaje, kweli uongo? Anasema afya yangu imegogoroka. Afya zetu wanawake zinagogoroka, tunapoteza mvuto, mpaka nyie mnatuchukia, mnatuona tena hatufai kutazamika. Lakini akili kipindi cha ujauzito zinayumba, tunakuwa wakali, tunakuwa watemi, tena wengine tunakuwa hata na matusi. Bahati mbaya nyie hamtusomi nyie, mnatuoa kwa kututamani, lakini hamtusomi nyie. Tena baadhi yenu wanaume mnapambana na sisi, wakati wenzenu sisi ni nani jamani? Ni wagonjwa. Akamwambia, akamtolea mfano, ni binti mmoja mkoa mmoja, mume wake amempiga teke la tumbo akiwa na ujauzito miezi 7. Huyu kijana alikuja kutoka mtaani na rafiki yake, wamekuja kula.
Anafika pale, mke kasimama mlangoni, anamwambia umekuja na huyo mgeni, kuna boi wako akukupikieni hapa. Yaani hiyo ndo asalamu alaikum. Kumbe wewe network zinafanyaje? Zinaingiliana. Baada ya kijana kumwambia maneno hayo, rafiki yake anamwambia kwani huyo nani? Anasema mke. Anamwambia piga. Binti kasikia, anamwambia kwanza kuna mwanamume wa kunipiga hapo? Mnavyojiona hapo kuna mwanamume? Rafiki yake anamwambia huyo kweli mke wako kweli huyo? Jamaa ilibidi aruke sama sote za kisizoni ajenge heshima ile kutua na teke la tumbo. Mwanamke mwenzenu chupa imepasuka, anagaragara, wanampeleka hospitalini, presha imepanda, anafariki dunia. Wanamuuliza yule kijana, kwa nini umempiga mke? Anasema kwa nini antukane? Kwani we hujui kama huyu mjamzito? Kwani ujauzito sababu? Wakamuuliza, kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati mnaoa hawajawafundisha tabia mimba? Wanaume wanajua tabia mimba? Elimu hii wanayo? Ukiwaita kwenye kongamano wanajifanya kujua, tena wanajifanya wanadharau. Dharau nyingi, kumbe washamba tu wengine. Au mnasemaje? Huo ndo ukweli, habari ndo hiyo. Sasa haya ndio matokeo. Kwa hiyo mwanamke anamwambia sisi ni zaidi, ndio sisi mnatupiga mateke ya tumbo. Yaani elimu ya kujua wenzenu pale wagonjwa, elimu hiyo uzito, kubeba ujauzito. Wewe umembeba mtoto akiwa majimaji, mimi nimembeba tumboni akinitesa mpaka naambulia mateke ya nini? Ya tumbo. Haya, akamwambia jambo la pili, wewe umemtoa mtoto kuja duniani katika mfumo wa matamanio. Wakati wa tendo la ndoa ulichekelea, wakati mtoto anatoka mwilini mwako anakuja wapi jamani? Yaani ile siku unamtoa ile, si siku anamtoa au hamjanielewa? Wapo wengine wanaguna kama wanajisaidia haja kubwa bila matunda. Kwa hiyo mwanamke mwenzenu anajitetea, anamwambia kwamba mimi wewe wakati umemtoa mtoto unachekelea, mimi nimemtoa mtoto nakuja duniani huku ninalia.